DW Kinaga Ubaga.
Msikilizaji, mwishoni mwa mwezi uliopita, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alitangaza kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kuwa kipo wazi. Hatua hiyo kwa maneno rahisi kabisa ni kwamba ubunge wa Tundu Lissu aliyekuwa akishika au akishikilia kiti hicho umefikishwa kikomo. Msikilizaji, Lissu aliyemiminiwa risasi 38 na 16 zikiingia mwilini mwake katika kisa cha kutisha cha Septemba 2017 huko makao makuu ya Tanzania Dodoma, amekuwa akiishi nchini Ubelgiji kwa ajili ya kupata matibabu. Sasa katika kipindi hiki cha Kinagaubaga nimempata Tundu Lissu akiwa safarini Ujerumani, na maswali yangu kwake ni kwamba kwa nini kiongozi wako Tundu Lissu, kama unasikia, wa bunge hakuwa na taarifa zako za tiba, na pili, haujatoa tamko la mali unazomiliki kama katiba ya nchi inavyotaka, ikiwa wakati wote wewe umekuwa kiongozi mkosoaji na mwenye kuhimiza serikali kutii matakwa ya sheria na katiba ya nchi?
Hiyo kauli kwamba spika hana taarifa niko wapi ni habari za uongo, ni za uongo mkubwa, na ni bahati mbaya kwamba mtu mwenye dhamana kubwa kama spika anaweza akazungumza uongo wa aina hiyo. Sasa naomba nifafanue kidogo. Anafahamu muda wote tangu tarehe 7 Septemba 2017 nilipopigwa risasi mpaka leo hii, spika anafahamu kwamba niko nje ya nchi kwa sababu ninaumwa, kwa sababu nilijeruhiwa vibaya kwa risasi 16 kama ambavyo umeeleza. Spika anafahamu nilikaa Nairobi kwa miezi 4 nikiwa hospitali, na yeye mwenyewe alisema kwamba atakuja kuniona hospitali, hakuja. Baadaye akasema, na haya maneno aliyosema hadharani, akasema kwamba atakuja kuniona mahali popote nitakapokuwa. Wakati huo tulishamtaarifu kwamba napelekwa Ubelgiji. Vile vile mpaka sasa hivi hajafika. Naomba niseme kitu kingine. Mwezi Machi mwaka jana, wakati tunabishana juu ya nani wa kugharimia matibabu yangu, kaka yangu mimi yuko Arusha aliandikiwa barua na katibu wa bunge juu ya suala la matibabu yangu. Sasa hiyo barua ilinakiliwa kwa Spika Ndugai na ilinakiliwa kwangu mimi nikiwa hospitali, nimelazwa hospitali ya chuo kikuu cha Leuven. Kwa barua moja hiyo iliyopelekwa kwa kaka yangu, ukiisoma tu inaonyesha kwamba amepewa spika na imetumwa kwangu, na mimi niliipokea, ililetwa kwa njia ya register.
Inawezekana spika
Katibu wa bunge anafahamu nilipo, nimelazwa hospitali ya Leuven. Spika anawezaje akasema hajui nilipo? Endelea.
Umekuwa ukitembea mataifa mbalimbali ya Ulaya, Marekani, umeonekana katika vyombo vya habari ukitoa mihadhara. Hata sasa tunapozungumza upo Koloni baada ya kutembea maeneo kadha ya Ujerumani.
Ndio.
Hukuona kuna umuhimu wa japo nusu saa kutafuta namna ya kufanikisha taarifa za tiba yako bungeni na kueleza hali ya maendeleo yako?
Hivi tunavyozungumza niko kwenye kituo cha treni cha jiji la Cologne hapa Ujerumani, narudi Ubelgiji. Nilikuwa kwenye mji mdogo wa Lippstadt karibu na Hamm. Nilienda kutengenezewa viatu spesheli kwa ajili ya mguu wangu. Mguu wangu baada ya lile shambulio, mguu wangu umekuwa mfupi kwa sentimita 7. Kwa hiyo nahitaji nitengenezewe viatu maalum ya kuniwezesha kutembea bila magongo. Kwa hiyo hii safari ni safari ya matibabu, sio kwamba na zurura kama ambavyo Spika Ndugai anapenda kuambia watu.
Hizo safari nyingine za Marekani na pengine hapa Ulaya.
Naomba nijibu sasa swali la taarifa kwa spika, kwa sababu wakati naondoka Tanzania niliondoka nikiwa nusu mfu. Nimekaa Nairobi miezi 4, spika anafahamu. Tangu nimeletwa Ubelgiji, spika anafahamu. Hiyo taarifa anayosema hafahamu hana, ni taarifa ipi? La pili, kuna utaratibu wa bunge uko kwenye waraka ulitungwa mwaka 2016 na bunge letu, unahusu matibabu ya wabunge walioko nje ya nchi, na utaratibu huo unasema ni wajibu wa bunge, wa madaktari wa bunge pamoja na madaktari wa ambata wa matibabu walioko kwenye balozi zetu kufuatilia matibabu na hali ya afya ya mbunge ambaye yuko hospitali nje ya nchi. Kwa wajibu wa kumtaarifu spika hali yangu ya afya actually sio wa kwangu. Kwa mujibu wa waraka wa bunge wa mwaka 2016, wajibu huo ni wa watendaji wa bunge. Hakuna hata mmoja ambaye amewahi kufuatilia habari ya matibabu yangu, halafu wanataka kunilaumu mie kwamba sijawapa taarifa. Mimi ni Mgonjwa. Kwa taarifa tu ya nyongeza, aliyekuwa balozi wa Tanzania Ubelgiji Joseph Edward Sokoine alikuja hospitali nilipokuwa nimelazwa mara mbili kuja kuniona. Sasa kama balozi anakuja kuniona hospitali, hii ni serikali inafahamu, na kama spika anasema hana taarifa, ni kitu cha ajabu kabisa.
Wengine wanasema kilichokufika ni sawa na ndege mjanja kunasa kwenye tundu bovu. Umepita katika mazingira magumu ya kisiasa, lakini unakuja kukwama katika jambo linaloonwa kama jepesi kwako la maadili, tena la kujaza fomu za maadili kama kiongozi wa umma. Umakini wako uko wapi ukiwa mbele kwa tasnia?
Kaka, naomba nizungumze hilo. Mimi ni makini sana. Niko nje ya Tanzania, ninaumwa. Dunia nzima inafahamu, spika wa bunge anafahamu, tume ya maadili inafahamu, kila mtu anafahamu kwamba niko nje. Hizo fomu za maadili zinazopaswa kujaza zinajazwa na watu walio wazima wako Tanzania. Mimi tangu Septemba 7, 2017 ninaumwa, niko nje ya Tanzania, kila mtu anafahamu. Alafu nataka ningejaza, ningepeleka wapi na siwezi kusafiri kuja Tanzania?
Katika tangazo la spika kunatajwa tu nafasi ya ubunge, lakini kwa hatia ambayo umekutwa nayo inatingisha pia hata kuwania kiti cha urais endapo utakuwa na nia hiyo kwa mwaka 2020. Je, huoni sasa umejiweka kitanzini na ugumu wa safari yako ya kisiasa?
Ni kujibu tu kwenye hilo kwamba mimi sijapatikana na hatia yoyote. Unaposema mtu amepatikana na hatia, maana yake ni kwamba ameshtakiwa, akapewa fursa ya kujitetea, akashindwa kujitetea, akahukumiwa. Sasa mimi nimepatikana hatia gani? Ni lini niliandikiwa barua yoyote ya kuniambia jibu tuhuma za kuto kujaza fomu za maadili? Na hiyo sheria ya maadili ya viongozi wa umma inasema kama una kesi ya kujibu ya maadili inapelekwa kwenye tume ya maadili. Kuna tribunal inayoshughulikia masuala haya, sio bunge la Spika Ndugai. Sijapatikana na hatia kaka.
Mheshimiwa Lissu sio mbunge tena, kiti cha Singida Mashariki kipo wazi. Unawaeleza nini wapiga kura wako ambao bila shaka kwa sasa watakuwa katika hali ya kuyumba?
Alichosema Spika Ndugai na uamuzi wake tunafanya utaratibu wa kuupata ni hatua, ni neno moja tu. Neno la pili, tutataka Mahakama Kuu ya Tanzania itamke kwamba katika mazingira yangu ya kupigwa risasi 16 nikiwa bungeni, ya kukaa nje nikijiuguza mwenyewe kwa karibu miaka miwili, katika mazingira hayo ningewezaje, moja, kuhudhuria vikao vya bunge, na pili, ningewezaje kujaza fomu ya maadili ya viongozi inayotakiwa ijazwe, isainiwe mbele ya wakili anayetambuliwa na sheria za Tanzania, yaani wakili wa Kitanzania, na tatu, zipelekwe kwa mkono aidha kwa katibu wa bunge au kwa tume ya maadili. Katika mazingira hayo ningewezaje kutimiza hayo masharti ambayo naambiwa nimeyakiuka?
Umesikika ukitangaza kwa mwezi Septemba sasa unarejea nyumbani Tanzania. Azma hii ipo pale pale, na kama ni hivyo, hatua ya bunge kukuweka pembeni itakuwa imekuathiri kwa kiasi gani?
Azma hii iko pale pale. Tarehe 7 Septemba 2019, mwaka wa pili baada ya jaribio la kuniua, nitarudi nyumbani Tanzania kuja kuendelea na kazi yangu ya kutumikia wananchi wa Tanzania. Tunataka tuende mahakamani, mahakama ikatuambie kama mbunge aliyeshambuliwa akapelekwa nje kutibiwa kwa miaka miwili hawezi kurudi kwa sababu yuko kwenye matibabu, anaweza akasemwa kwamba amekiuka hayo makatazo ya kuhudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge.
Naam,
Mahakama Kuu ikisema, then tutakuwa na la kuambia wananchi wa jimbo la Singida Mashariki. Ni watoe wasiwasi kwamba mapambano bado yanaendelea.
ni alikuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu nilipozungumza naye akiwa njiani safarini Ujerumani. Ni kushukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinaga Ubaga, Tundu Lissu.
Asante sana kaka Sudi, na nimeshaingia kwenye treni naanza safari ya Ubelgiji.
Nikutakie safari njema. Msikilizaji, nikukumbushe huyu Tundu Lissu alikuwa ni mbunge wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chadema. Mimi ni Sudi Mnette na asante kwa kunisikiliza.